Sandra. Odi. Masandra. Masandra. Masandra.
Hey, hum, hum, aham, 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 hey, hum, hum, aham,
Odi. Masandra. Masandra. Masandra.
Hey, hum, hum, hey, hum, hum, hey, hum, hum, hey, hum, hey, hum, hey, hum, hey, hum, hey, hum, hum, hey, hum, hey, hum, hum, hey, hum, hum, aham, hey, hum, hum, aham, hey, hum, hum, aham, hey, hum, hum, hey, hum, hum, aham, hey, hum, hum, aham, hey, hum, hum, aham, hey, hum, hum, hey, hum, hum, aham, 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 He hum hum ha hum he hum hum he hum hum ha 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 hum he hum hum.
Sandra, mbona umesimama njiani?
Ni nani kakuruhusu uchukue mdoli wangu?
Lakini sijauchukua kwa ubaya. Nimeuchukua tu, lakini nitakurudishia.
Kwa hili umenikosea sana, lazima nikuadhibu.
He hum hum ha hum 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 he hum hum he hum hum ha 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 hum he.
Sandra, naona unajisahau sasa. Hivi unajua kama wewe ni jini?
Najua hilo mkuu, lakini si mmenileta duniani ili niishi kama binadamu. Sasa basi, inanipasa niishi kama binadamu ili nifiche sura yangu ya ujini.
Sandra, sisi tunalijua hilo, lakini unasahau majukumu yako. Vipi kuhusu pete, umeshaifanyia kazi?
Mkuu, kuhusu pete bado sijaifanyia kazi, ila nawaahidi leo nitalifanyia kazi.
He hum hum ha hum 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 he hum hum.
Shangazi. Shangazi. Mbona shangazi hanioni hapo? Shangazi. Eh. Shangazi. Mbona macho ya shangazi shangazi kupika. Niko biza nafagia. Mbona shangazi sasa hanioni au? Mbona kimya sana? Shangazi. Eh.
Dada. Dada. Kaja.
Mdogo wangu, vipi, tuko wapi hapa?
Dada. Hapa tupo katika kifungo. Sandra ametufunga.
Kwa kosa gani tulomfanyia huyu Sandra?
Wewe Sandra umefanya kosa gani mpaka amekuletea hapa?
Mdogo wangu, mimi kosa langu nilichukua mdoli kwa kina Sandra. Nimechukua yule mdoli nikasema mdoli mzuri nikacheze cheze naye kwa sababu mdogo wangu wewe ulikuwa upo, ningecheza na nani? Nimechukua mdoli nicheze naye mdogo wangu. Kufika njiani kabla sijafika nyumbani, Sandra huyo mtoto sijui kanifanya nini, sijui hata kwamba kimetokea nini, hata ufahamu sina mdogo wangu. Ufahamu ndio umenijia sasa hivi niko hapa. Mungu wangu.
Dada, huo mdoli uliochukua ndio Sandra aliligeza mimi. Unakumbuka ile siku mpaka tukawa nyumbani pale? Nililala, Sandra akaja akanigeuza mdori. Ndio ule mdori nao si uliochukua wewe. Mimi ndo nimegeuza mdori dadangu. Unajua kisa nini? Kisa ni jambo dogo, kisa michezo.
Michezo tu kwa kufanya mdoli mdogo wangu.
Yaani nimemdhulumishia mdako tu. Amenigeuza mdori. Si nakumbuka nyumbani pale ulipoingia ndani? Sandra akaja akanigeuza mdori. Sijui hata huyo mdori amefanya fanya nini. Mimi nipo huku, mdori anao kule.
Kumbe nilikutana naye siku moja bwana, amebeba mdoli. Nikamwambia Sandra, mdoli wa kwako, akaniambia yeye kanula na mama yake. Nikamshikashika yule mdoli pale, nikamtamani yule mdoli, ndio nilipomkuta nyumbani kwake sasa hapo. Ndio nikamchukua huyo mdoli.
Kwa hiyo wewe dada umeenda kuchukua mdoli wa Sandra?
Ndio hivyo mdogo wangu amekuwa.
Sandra ni mchawi. Mchawi.
Mama, usiniambie. Kumbe ndio maana tuko hapa mdogo wangu. Wewe Mungu wangu, tusaidie waja wako.
Hapa hatuwezi kutoka hata kidogo.
Ila tuombe tu Mungu mdogo wangu, sema hivyo kwamba hatuwezi kutoka. Tuombe Mungu tutatoka mdogo wangu. Mungu yupo.
Sawa dada, tumwombe Mungu atatusaidia.
Mwenyezi Mungu wetu, tusaidie waja wako.
He ham ham ha ham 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 he ham ham ha ham.
Mela, Mela, Mela.
Usiogope, haya ni matendo ya mlichokifanya. Ili uweze kuonekana kwa binadamu, lazima uivue hiyo pete katika mikono yako. Vua hiyo pete, vua hiyo pete. Ondoka, ondoka, ondoka.
Sandra, nimekuletea pete kwa mara nyingine. Unatakiwa ukamilishe kazi yako kwa haraka. Umenielewa? Umenielewa?
Dada, nitapotaka msaada wako nitakwambia.
Sawa. Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu.